والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله يا عباد الله. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, enyi waja wa Allah, ili sote tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah kuna maana kubwa katika maisha ya wanadamu. Katika hali ya kawaida, binadamu huwa anaamini sana katika kile anachokiona. Aliyekuwa na mali huamini kwamba akiwa na mali, mali inaweza kutatua matatizo yote. Ni kweli, mali inao uwezo wa kununua chakula, lakini mali haina uwezo wa kuondoa njaa. Njaa inaondolewa na vitu vingine kabisa. Mali inaweza ikaondoa umasikini, lakini bado haitakuwa na uwezo kabisa wa kuondoa njaa. Mtu aliyekuwa na mali nyingi alikuwa akitembea katika eneo la wazi, akakutwa na mvua kubwa, lakini mbele yake palikuwa pana masikini anatembea peku, lakini ana mwavuli. Katika wakati huo ungeamini nani ni tajiri kuliko mwingine? Kwa hiyo wanadamu wasiamini katika kile wanachomiliki, waamini katika kile kilichopangwa. Uislamu umeweka kitu kinachoitwa mwongozo, na katika miongozo yote mwongozo mkuu ni mtu kushika njia ya haki. Mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akiwaadhibu kaumu mbalimbali. Kosa lao kubwa ni kwa sababu walikataa miongozo. Tunaposema kafiri, kafiri ni nani? Kwa lugha sahihi ya Kiarabu, unaposema kafiri, maana yake unasema mkulima. Kwa hiyo kuna wale ndugu zangu wakiitwa makafiri wanakasirika. Hapana, kafiri, maana halisi kabisa ya kafiri sio kusema ni tusi, la hasha. Kafiri ni neno la kukopa kutoka kwa mkulima. Mkulima ndiyo kafiri wa kwanza. Kwa nini? Mkulima hawezi kuotesha chochote mpaka kwanza aridhike nacho. Akisharidhishwa nacho, halafu anakichukua anakwenda kukificha chini ya ardhi. Kitendo kile cha kuchukua ile mbegu na kuificha chini ya ardhi, ule ndio ukafiri. Kwa hiyo sio tusi. Waislamu walikopa neno hili kutoka katika msamiati, na wao wakasema kila yule ambaye ameiona haki lakini akaamua kuificha, basi huyo ataitwa mkulima, yaani kafiri.
Na siku zote lengo la mkulima huwa hamaanishi kuimarisha mbegu, huwa anamaanisha kuiharibu ili ianze kuleta mafanikio baada ya kuharibika. Ndio maana mbegu zote ni lazima zipitie katika uharibifu. Allah mwenyewe anasema thumma shaqaqna al-ardha
Shaqqa.
faambatna fiha habba.
Habba.
Siku zote mkulima anapofukua hufukua zaidi ya nchi tatu, na ndio akaweka mbegu akafukia. Swali langu, unapokuja siku ya tatu mbegu zimeota, unazikuta ziko mbali gani? Utazikuta ziko mbali wa nchi moja, lakini zilifukiwa umbali wa nchi tatu. Kwa nini? Allah anasema thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Wewe ulichofanya ni kuiacha ile mbegu, umeizika, umeitupa, umeenda kuiua. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaipa uhai ile mbegu. Ilipopata uhai yenyewe kwa ilhamu iliyopewa na Allah, Allah akairahisishia uwezo wa kupasua ile ardhi kwa kipimo kile kile cha ukubwa wa mbegu na ukubwa wa jogoo. Hebu mchukue jogoo yule mwenye kidole, alafu umzike, uje kesho kutwa unamzike akiwa mzima, utamkuta alikufa. Lakini ukichukua mbegu iliyokufa ukaitia ardhini, kwa sababu kule ndiko kuna kuendesha kanuni, kesho kutwa utakuta mbegu ikiwa hai. Angalia mfano mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anaapia sema wasamai watariq. Angalia sayansi Qur'an, wasamai watariq wama adraka matariq an-najmu thaqib.
Thaqib.
Wasamai watariqi, na ninaiapia mbingu na yule mtembea usiku. Allah anaiapia mbingu na yule mtembea usiku. Wama adraka matariq, kipi kitakachokujulisha ni nini hiyo habari ya mtembea usiku? Anasema an-najmu thaqib, ni star anayetoboa. Kwenye lugha ya Kiarabu kuna ismu fa'il na ismu maf'ul. Ismu fa'il tabia yake hufanya kazi ya fi'l mudhari, na ismu maf'ul hufanya kazi ya fi'l madhi. Wama adraka matariq, kipi kitakacho kujulisha nini huyo mtembea usiku? Allah anajibu an-najmu thaqib. Najmu maana yake ni nyota. Kwa Kiingereza nyota ni star. Sema najmu thaqib ni star mtoboaji. Thuqbu ni tundu. Kwa athaqib ni yule mtoboa tundu. An-najmu thaqib ni star mtoboaji. Rijali wanapotona, sayansi inatuambia hutona mamilioni ya mbegu, ndivyo sayansi inasema. Mamilioni yanamwagika, yanakaa katika eneo huru, lakini atakayefanikiwa kuingia katika yai anakuwa ni mmoja au wawili, lakini kwa idadi maalum. Ukijiona wewe mmoja, jua kuna mamilioni ndugu zako wafanya nini, wampotea, kufa. Lakini kanuni inazungumza na Qur'an, an-najmu thaqib, Star mtoboaji ni yule alikuwa peke yake, walikuwa wawili waliofanikiwa kutoboa kuingia kwenye yai. Allah akasema in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Unaona, kutoka an-najmu thaqib, kutoka katika star mtoboaji, unaona ile maana inahama inakwenda in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Kila nafsi baada ya kishaingia haitwi tena tariq, mtembeaji, anaitwa nafsi. Kila nafsi ilipoingia, lamma alaiha hafidh, iliingia na kile ilichobeba. Katika yale mamilioni ya watoto wale ulikuwa na aina nyingi. Unasemaje sasa katika wale walioingia, kumbe aliyeingia alikuwa nafsu lis au nafsu asariq, ilikuwa ni nafsi ya mwizi. Hawa wacha Mungu, hawa wafanyabiashara, hawa matajiri wakabaki nje, alafu kibaka akaingia, na akiingia anaingia na ukibaka wake. Lakini lazima mchakato wa umwagikaji wa mbegu, halafu mashindano kushindania kuingia kwenye yai, na wakiingia tayari yai linatengeneza aina nyingine ya gamba, kwamba hakuna kitakachoingia baada ya kile kilichoingia, inafunga. Sasa aliyeingia ameingiaje? Ameingia na tabia yake. Ndio maana unasikia sauti inaweza pia ikahama, ana sauti kama ya baba yake, inahamisha mpaka sauti. Mtume akasema takhayaru linutafikum fa inna al-irqa dassasa. Jamani, kuweni waangalifu na eneo la kwenda kumwagia mbegu, kwa sababu hizi mbegu zina tabia ya kuambukiza kwenye familia yenu. Bwana, angalia wale wenye ugonjwa wa usonji, unaenda kupima, unaambia wewe una 50%. Anapima mwanamke sasa, wewe huna usonji, unaambia nyie mnaweza mkaoana. Kwa nini? Kuna uhakika wa kuzaa mtoto ambaye hatakuwa na usonji. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Ile inapoingia huwa inaingia na kile kitu chake. Kuna kitu kinachoitwa magonjwa ya kurithi, yaani kila mbegu unaiona ikiingia inaingia na kile ilichobeba. Tumesema ni hatari zaidi kwamba katika mzigo uliobeba walikuwepo matajiri wachache, wakawepo vibaka wengi, halafu walioingia wakaja kuwa, yaani yule anajimu akaja kuingia ni kibaka. Walaudhu billahi min dhalika, kwa wale ambao mnaendelea kuzaa. Ndio maana tunafundishwa unapooa, eneo la kwanza, mke akifika mweke kitandani, mshike kichwa, omba dua: Mwenyezi Mungu nakuomba nipe kheri alizokuja nazo mama huyu na zile kheri ulizomuumbia na shari zake Mwenyezi Mungu niende nazo. Maanake naye akija anakuja na hayo hayo. Sasa kila kilichobebwa katika mwili wako unapokuwa unatengeneza, basi wanachukua sehemu ya mwili wako ndio wanatengeneza mtoto wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya tabia yake alikuwa hupenda kuanza kuwasalimia watu. Kijana mmoja akajibanza nyuma ya ukuta. Mtume alipopita akatokeza kwa nyuma akamwambia, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume bila kugeuka akamwambia, alayka salam ya ibn Haram, alayka salam mtoto wa Haram. Kijana akashtuka, akaenda kwa mama yake, nimemsalimia mjumbe wa Mwenyezi Mungu na hasemi uongo yule bwana, tabia yake.
Lakini jibu lake lilikuwa la ajabu. Kanaambia alaika salam ya ibn haram, mtoto haram. Mama, hii hapa ilikuwaje? Waarabu walikuwa na siri sana zamani, nadhani mpaka leo wako hivyo. Walid ibn Mughira alikwenda kutaka kumuua mama yake. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ilimwambia utulim ba'da dhalika zani, mchafu, mtoto haramu. Akamwambia mama yake, mama yule pamoja kwa tunampinga, lakini asemaje huwa kase imekuja aya kwa bibi mtoto haramu, niambie yale ama sivyo na kuua. Sasa nasemaje? Mtume amesema ni mtoto haramu, niambie. Na wakati ukesha rithi mali mabilioni, alikuwa tajiri mkubwa. Akaambia kaa chini nikwambie. Sema ni kweli baba yako alikuwa ana uzazi. Nikaenda kwa bwana mmoja alikuwa mchungaji, ndio nikapita na yule bwana, umezaliwa wewe na uko peke yako, na Allah asema dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni na yule niliyemuumba akiwa peke yake, hakuwa na ndugu yake. Sasa unaona, wakati Walid ibn Mughira anafanya vituko na vituko na vituko, kumbe vile ni vituko vya mtoto wa haramu. Waliyadhu billahi min dhalik. Unaona ile tabia ilivyohama, imehama hiyo. Na hata wanasema ni kwa nini unakataza ukiwa naye usimuingize kwenye familia yako, akae huko nje, mhudumie huko huko, baba yake huko, akae huko huko. Ukimleta kwenye familia yako, siku moja itakuwa ni chanzo cha matatizo ya familia. Kwa hiyo tushike sana ile an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Ni kweli wanapoingia pale sasa, ni afadhali ukiona wameingia, ameingia yule ambaye katika familia yenu amechukua nafsi ya tajiri au nafsi ya mtu mmoja alikuwa na akili nyingi, ndio kaingia. Na wala usishangai kuona mtoto ana tabia tofauti na wengine, wala isikushangaze. Bwana mmoja akampata Mtume, ya Rasulullah, mke wangu amezaa, lakini mtoto naona kama mtoto kama rangi sio ya Kiarabu, ile mweusi. Ikawa kesi kubwa na mke wake. Mtume akasema mute mkeo, ukaenda mpaka pale. Sasa wewe unasemaje? Mama na huyu na wasiwasi, mama atakuwa sio mwaminifu. Mtu anamzee wewe nyumbani kwako una aina ngapi ya ngamia? Ama ngamia wangu wako hivi na hivi. Akasema hakuna ngamia wangu moja na madoa hana na akasema yupo. Hawa wazazi wako wanayo madoa? Hawa wanasema ndio inavyokuwa. Wallahu yakhluqu kaifa yasha, Mungu huumba vile anavyotaka.
Taka.
Lakini kuja kuangalia kwenye ule ukoo kule nyuma palikuwa na ngamia mwenye hii hali. Sasa Uislamu unapopambana unapambana kuwaleta watu katika haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano, asema wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursalun, wapigie mfano wa watu wa kijiji. Kwa Qur'ani tunaposema kijiji ni eneo ambalo bado halijawa na maendeleo. Likipata maendeleo jina huwa linabadilika.
Sala anasema wapigie mfano watu wa kile kijiji, watu wa ule mji. Idh jaaha almursalun, wakati mji ulipojiwa na mitume. Idh arsalna ilaihim ithnain, kumbuka tulipowatuma watu wawili. Walipotumwa wawili, wale watu wakawasumbua, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha. Faazazna bithalithin, tukaongeza nguvu kwa kumleta mtume watatu. Faqalu inna ilaikum mursalun, mitume wote wakawaambia sisi ni mitume kwenu. Waliwaambia qalu ma antum illa basharun mithluna. Sawa, ni kweli nyinyi mitume, mbona nyinyi mnafanana na sisi eh? Nyinyi mbona kama tuko sawa tu. Sasa hivyo hivyo wakazidi kuonyesha hoja kwamba wao wanafahamu zaidi, wakasema wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Wapi Mungu hajaleta mitume, nyie waongo. Walikwenda wawili wakakadhibishwa, Allah akaongeza watatu, wakamwambia wote Mungu aina hii ya mitume huwa hakuna. Wakajitetea, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Sema jamani, Mola wetu anajua kabisa kwamba sisi ni mitume tumetumwa kwenu, anajua kabisa. Wama alaina illa albalaghu almubin, na hatutaki chochote kwenu, tunachohitaji sisi ni kutupa masikio tuwafikishie. Zamani palikuwa na historia kwamba mitume wakija mkawakataa mnaadhibiwa. Hawa watu wakaanza kupata hofu, wakasemaje? Qalu inna tatayarna bikum. Sasa jamani, sasa tumeshapata balaa, sasa hivi tutaanza kupata mikosi kwa sababu ya watu hao. Sasa hivi mikosi itaanza, na wakawaambia qalu ta'irukum ma'akum, kaambia hapana, mikosi yenu mnayo wenyewe hapa hapa, kwa sababu kuna maeneo mmetenga mahekalu kwa ajili ya kumwabudia kinyume na Allah, ndio mkosi unaanzia pale. Ta'irukum ma'akum, mikosi yenu mnayo wenyewe. Lakini nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba tunaposimama kuhubiri, ikiwa yote tunayoyasema yanatekelezwa kwa wakati mmoja, kwa kawaida hotuba ya Mtume ilikuwa fupi, ilikuwa haiwezi kwenda hata dakika 5 au dakika 10. Kwa nini? Kwa sababu kila alichosema kilifanyiwa kazi kwa wakati muwafaka. Kikichelewa kufanyiwa kazi, inalazimika mashehe waseme sana. Lakini jambo la pili, hotuba za Ijumaa imekuwa ni eneo pekee la madarsa kwa ajili ya Waislamu. Kwa hiyo inakuwa ni hotuba, lakini ndani yake pia panakuwa na darsa ili kuwafundisha Waislamu mambo mbalimbali ya dini yao. Kwa wakati mwingine unaweza kuona kuwa hotuba inakuwa ndefu, ni kweli, kwa sababu inakuwa na mambo mawili, inakuwa ni hotuba lakini ndani yake kunakuwa na darasa humo humo, kwa sababu wiki nzima hii ninaamini Waislamu wengi huwa hawahudhurii kwenye madarasa na mpaka mashekhe wameacha kufundisha misikitini. Sasa ikifika Ijumaa Inakuwa ni hutuba ya Ijumaa, lakini panakuwa na darasa humo humo, ili watu watoke na mafunzo fulani. Tabia ya kutofuata maelekezo kwenye dini ndio tairukum maakum, mikosi mnatembea nayo wenyewe. Nikupeni mfano, hawa wasiokuwa Waislamu wanafanya kazi na wanafanya vitu vingi vikubwa na hawana usumbufu. Mtu anaweza kulewa mwaka mzima, tarehe 1 mpaka tarehe 30, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa kwanza, na hutasikia kwamba kuna siku alipungukiwa. Lakini hiyo hali ni tofauti kidogo na kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wao wanatakiwa waishi katika mifumo, hawataishi ovyo ovyo. Mathalan, Allah anasema, anatoa mfano wa watu wasioamini. Amewapa hichi, akawapa hichi, akawapa hichi. Wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim, na wala msihesabu kuhusu wale waliokufuru jinsi ambavyo mnaona tunawajazia kheri. Angalia jinsi ambavyo tunawajazia kheri, wanapata hela tu, wanafanya biashara, wanakuwa na maisha, wanafanya hivi. Kheri zipo tu nyingi tu nyingi tu zinakuja na hazikatikaji kwa kweli, zikatika ni si bahati yako. Allah anasema innama numli lahum yazdadu ithma, sisi tunawaongezea, tunawazidishia zile neema ili waongeze madhambi. Angalia kwa Muislamu, man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, aliyemcha Allah, Allah humpa ufumbuzi, humpa njia za kutoka kwenye matatizo, makhraja. Alafu wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na uchumi wake huwa unakwenda bila ya mahesabu, yaani anapata tu, sio mpaka unapata 10 haupati nyingine mpaka iishe. Lakini kule mwanzo kuna nini? Kuna sharti, man yattaqillah, atakayekuwa akimcha Mungu. Hapa kafiri, innama numli lahu yazdadu ithma, si tunayoongezea tu ili wazidishe ukafiri. Tofauti. Muislamu anapata kwa masharti, lakini kafiri bila masharti. La tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msidhalilike na wala msihuzunike, na kwa kweli ninyi ni watu wa juu, nyinyi ni watu wa hali ya juu, lakini in kuntum mu'minin, mkiwa na imani. Wakati kafiri anapewa tu, tena anapewa ile ongeza, unaweza ukajiuliza, sasa Mungu si ndio atupe na sisi Waislamu ili tuongeze imani? Haijakaa hivyo. Tena Mtume anaambiwa wala yahzunuka alladhina yusari'una fil kufri, wala.
Wasikuhuzunishe wale ambao wanaharakia kwenda kwenye ukafiri. Innahum lan yadhurru Allah shay'an, wao hawatamdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Yuridu Allah an la yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, Allah anataka asiwapi nafasi yoyote akhira. Wao sihuzuniki, lakini wakati anaambiwa sihuzuniki, pia upande wake ndio maisha mazuri yana masharti. Upande wa kuongeza ukafiri, maisha mazuri hayana masharti. Leo hii unaambiwa unataka uwe na hela, usipate shida, chama hichi, ingia kwenye chama hichi. Unadhani vile vyama wanavitengeneza? Ibilisi alikuwa hajui Qur'ani? Ibilisi alikuwa hajui Qur'ani? Alijua Qur'ani, akajua ni eneo gani unaweza ukawaita watu, kwa sababu ule mlango ule Allah ameufungua. Mlango gani? Maisha mazuri yanakuja pembeni ya Uislamu. Sasa anasema anawapa waongeze ukafiri, na shetani anasema pale ili kuwaita watu, anawawekea kipato. Akishawekea kipato, Allah anasema nini? Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa wal qanatir muqantara, wametengenezwa watu katika tabia ya kuvutika na vitu vyenye kuvutia. Cha kwanza minan nisa, wanawake. Hakuna mwanamke asivutia. Kwani hamjamwona kichaa ana mimba? Inaona kavutia. Yaani hakuna mwanamke asivutia, hakuna. Kwa nini? Allah anasema wanaume wametengenezwa ili kuvutika na vitu vinavyovutia. Cha kwanza mwanamke, cha pili walqanatir muqantara, kuwa tajiri mkubwa, walkhaila musawama, na kuendesha magari mazuri. Ndio tunataka sasa. Unapomwambia bwana, kuwa mcha Mungu ili upate maisha mazuri, ni lazima utimize vigezo vyote vya uchamungu ambavyo ni vigumu kuvitimiza. Shetani anakuambia unahangaika, njoo hapa. Allah asema innama shaitan yukhawifu awliya, shaitani huwa anawatia hofu wale marafiki zake. Hofu gani? Ndugu yangu, wewe kijana unakuwa maskini wakati pana chama hichi, unaweza ukaingia kwenye chama hichi, unakuwa maskini. Kule Kongo, eneo moja wanaita Moba, mzee akiwa na watoto wengi, watoto wanakaa kikao, wasema baba, sikiliza, huu ndani maskini umezidi, hebu panga kati yetu, ukiona mzuri mzuri peleka tu, si wetu wa familia, ili familia ibaki vizuri. Basi mzee anakwenda sehemu, anachukua cha kuchukua, anambandika yule mmoja wao, kama atakufa, kama atakuwa ndondocha, anabaki namna hiyo, familia inanyanyuka. Kwa nini anakwenda? Ni sheitani alimtia hofu watu wawe wanaogopa umasikini. So wakati una hofu na umaskini, njia ya kutokuwa maskini inaletwa karibu yako. Una mtoto wa pekee, hebu msogeze huyo, unamkabidhi sheitani kivuli cha mwanao, tayari mali zinaanza kuja tena, zinakuja bighairi hisabu. Huku kwenye Uislamu, ili upate hiyo bighairi hisabu, uwe mcha Mungu kweli kweli. Lakini je, wacha Mungu wangapi ni matajiri? Maana yake hakuna aliyepata kutimiza kiwango cha kuwa tajiri kwa ucha Mungu. Watu wengi walioshika Maisha makubwa. Ukiwa unawajua unaweza ukakataa kuwa na maisha makubwa. Asilimia kubwa unaweza ukagoma. Kwa hiyo mifumo ya kufanikiwa kwenye Uislamu ina masharti magumu, lakini kufanikiwa katika mlango mwingine ambao Qur'ani imeuweka wazi kwamba mlango huu unaleta mafanikio. Tena Allah akasema, ma kana Allahu liyadhara almu'minuna ala ma antum alayhi, na wala Allah hajaamua kuwaacheni ninyi waumini hivyo jinsi mlivyo, hivyo hivyo jinsi mlivyo, hali ngumu, hayaeleweki, kadha wa kadha, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, anataka atofautishe Waislamu wa kweli ni akina nani na Waislamu wa uongo ni akina nani. Kwa hiyo msidhani hali walionao Waislamu wetu kama Mungu hajui. Mungu anajua vizuri sana, anajua vizuri kweli kweli, lakini sasa waacheni kwanza walivyo hivyo. Hivi mnadhani moja katika misikiti mikubwa ya nchi hii wangeamua pale juu waondoe nyota na mwezi, wakasimika ile alama pale, hivi wasingesalia maguseti ya dhahabu? Wakabadilisha mle kitabu kikatolewa Qur'ani, kikawekwa kitabu kingine. India ilikuwa ni nchi ya Kiislamu iliyotumia sheria za Kiislamu moja kwa moja, lakini Waingereza walipokuwa katika mambo yao ya ukoloni, wakaenda India wakaona hali ni mbaya sana na haiwezekani. Waingereza wakaamua kuingia mkataba na viongozi wao wa Kiislamu wakati huo. Wanaingia nao mkataba gani? Ni rahisi tu, ondoeni sheria za Kiislamu, wekeni sheria za Kiingereza za Commonwealth, halafu Waingereza watabeba dhamana ya kila kitu na watawasaidia na mtakuwa na maisha mazuri. Wale viongozi kuona hali ilivyokuwa, walichofanya waliwahusia watu wao kuhusu dini. Kweli wakaondoa sheria za Kiislamu, wakaweka sheria za Kiingereza. Ikawa miradi yote ya ujenzi mkubwa ukitokea duniani, Waingereza walikuwa wanachukua Wahindi wanawapeleka. Ndio Wahindi wakafika Tanzania kwa sababu ya ujenzi wa reli. Na stesheni zote za reli unazoziona ni majengo yalijengwa kwa ramani ya Kihindi, hamna ramani ya Kizungu. Wanaitwa wakiwa ni Wahindi wasonga reli. Kwa Wahindi wengi unaona Tanzania ni wasonga reli. Walikuja wakiwa ni masikini mno, wafanyakazi. Na unajua kama wakati ule, maana kama ni mlima kuchimba mlima, mnachimba mlima kwa sururu mpaka mpate njia. Walikufa sana, wananyoka aliwa na wanyama, wakakomaa mpaka reli ikafika Mwanza, ikafika Kigoma. Baadaye wakaachiwa waishi hapa hapa chini ya Mwingereza. Wao ndio wakawa washiriki wa serikali, na kwa sababu walikuja wanajua kusoma, kwa serikali za Uingereza watumishi wa kawaida wakawa ni wao Wahindi, wakasomesha watu wao, miradi ikaanza mikononi mwao, wakaanza kufundisha mambo ya biashara, wakatanuka na wao hawataondoka. Kwa hiyo wakawa wanapunguza mzigo kule, wanaleta huko. Unaona, walipomshika Allah walikuwa maskini zaidi, lakini walipokiondoa kitabu cha Allah maisha yao yamebadilika. Mpaka leo India ni katika nchi kubwa zenye uchumi mkubwa, baada ya kuondoa kitabu cha Allah. Innama shaitani yukhawifu awliyaa fala takhafuhum wa khafuni, shaitani huwatia woga wale marafiki zake. Unajikuta Unaogopa umaskini mpaka ukiona nyumba ya maskini unahisi unapata homa. Kwa nini? Sheitani anakufanya ukasirike umaskini. Sasa unafanyaje sasa? Hamna cha kufanya. Kwa kawaida sheitani ukishampokea katika nafsi yako akakufanya uchukue umaskini, cha kwanza huwa anapunguza uzito wa miko mwilini mwako. Miko inapungua uzito wake. Ikishapungua basi unaweza kufanya lolote, lakini Allah anajua maisha tunayoishi. Eneo lingine, kuna mtu kapata, alafu shetani anaambia usitoe, ukitoa utakuwa maskini, na kweli hatoi. Allah anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah, na wala wasihesabu wale ambao wanafanya ubakhili na kile walichopewa na Allah, huwa khairan lahum, wasiamini kwamba ni kheri, bali wa sharru lahum, hiyo ni shari. Umepata, baada ya kupata ukawa unaogopa. Sasa shetani anakuambia ukitoa umefilisika, kwa unakuwa hutoi. Maana yake yote haya, kukosa ni mtihani, lakini tukipata sheitani, maana hawawezi kukosa wote, wapo watakaopata. Sa wale waliobahatika kupata, sheitani anakuja upande wa pili, anaambia usitoe, kwa sababu kupata ni mchujo. Ukafyatuka kwenye mchujo wa kupata, wenzako wote wakabaki, kama waliobaki wale mastaa, ndugu zake wengi wametoka, yeye akafanikiwa kutoboa. Ukishapata, sheitani hakuachi vivi, anakuja tena akwambia usitoe, na akikuona unapenda sana kutoatoa, kuna eneo atakushika. Eneo atakalokushika, atakunyima muda wa kufanya nyiradi baada ya swala, atakunyima. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'ud aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashi, vumilia wewe binafsi na wale ambao wanavumilia kubaki msikitini baada ya swala wakiomba dua. Yad'una rabbahum bilghudwi wal ashi, wanafanya dua katika swala za mchana na swala za usiku. Wakishamaliza swala, kwa sababu Allah anatuambia fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab, ukimaliza swala tulia, wa ila rabbika farghab, alafu jisogeze kwa Mola wako. Ukishakuwa na hela, Mungu anakunyima hili jambo. Sasa mtu anaambiwa vumilia wewe na wale ambao wako tayari kubaki msikitini baada ya swala wakifanya nyiradi na wakifanya dua. Wala taud ainaka anhum turidu zinata alhayata dunya, na wala usigeuzi macho yako kuangalia wale ambao wanaondoka wanatafuta raha za dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala usimtii yoyote ambaye moyo wake tumeughafilisha, tumeuzimisha, hataki kufanya dhikri baada ya swala. Wataba hawa, anafuata anavyotaka yeye mwenyewe.
Wakana amruhu furta, alafu amekuwa na mambo mengi huyu, biashara zinamsumbua, anaswali simu inaita mpaka inazimika, aletewa hela, anatoa salamu, akiangalia namna ibada, tuko tunakusubiri mzigo tumekuja nao, atasubiri miradi. Sasa ukiona wanatoka, Mtume anaambia wewe usigeuze hata macho kuangalia, acha waende. Masikini waliweza kumlalamikia Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Ya Rasulullah, matajiri wamechukua kheri zote, thawabu zote wanamaliza matajiri. Mkiswali na wao wanaswali, mkifunga na wao wanafunga. Mkishamaliza, hizi ndio ibada za watu wote. Swala na funga ni ibada za watu wote. Mkishamaliza sasa, tunataka kujenga choo, unakuta wale matajiri ndio wanapata ile kheri, nyie maskini mmeishia kwenye swala. Sasa kitendo hichi ndio maskini wakasema, ya Rasulullah, matajiri ndio wanaochukua thawabu zote. Tunaswali misikiti wamejenga wao, sisi hatujengi, sisi kazi kuswali, na tukiswali thawabu tunawapelekea wao. Ndio maana siku hizi tunalazimisha sana, jamani, toeni michango, toeni, kwa sababu wakija hawa ahluduthuri, wewe hutoe chochote. Mimi nimefanya kazi msikiti wa Mtoro miaka 4 nikiwa ni khatibu na nafanya darasa pale msikiti ule, hata balbu ikiungua anapigiwa simu mtu ndio anakuja kubadilisha balbu. Koki acheni maji mwekeni chochote, wewe ingia swali, ondoka. Lakini leo humu ndani, jamani, haya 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 haya, mtu anaingiza mkono anatoa kichele 500 imebaki. Itafika wakati leo Dar es Salaam misikiti mingi iko hivyo, misikiti ya watu wakubwa, huwezi Masjid Maamur unatoa nini? Wewe swali uondoke. Hata hapa huwezi kujua, Allah atamleta bwana mkubwa mmoja huko, tuseme ni amini, Atakuja baada msitu, atafanya kila kitu, maji atalipa, umeme atalipa, amna madirisha kubaki wazi, atafunga vyoo, aweke kiyoyozi.
Amin.
Unaletewa busati, hamna kuota sijida. Nyie swalini muondoke, sio maana yake. Sasa haya ndio wakati wa Mtume. Sisi tunafanya nini ya Rasulullah? Sema hawa huwa hawakai kwenye jirani hawa. Wakana amruhu furta. Dua ikiwa ndefu tu anakasirika anaondoka zao. Na nyinyi mnakupatia ondoka, mnakuwashindia huko. Kwa hiyo ukipewa imani ukapewa na hela, shetani hakuachi, anakufuata kwenye muda wako. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuhusieni moja kuhusiana nafsi yangu, turejee nyuma, tuthamini dini, tuswali kwa dhati, kwa sababu haiwezekani dunia pamoja na batili iliyoko duniani yote eti pakose hata eneo moja ni la haki. Haiwezekani. Na utajua kama ni haki, utagundua watu wote watakiandama kitu kidogo, kwa sababu duniani dini yenye watu wachache kabisa duniani ni Uislamu, ndio yenye watu wachache duniani. Dini ya kwanza Budha, iko China, Japani, Korea, huko wapi wapi, Filipino, ndio inaongoza kwa watu wengi Budha. Inakuja Ukristo, inakuja madini gani huko, madini gani, mpaka Wahindi wengi, Wahindi wengi, dini ya Uhindi ni wengi mno. Baadaye sasa unakuja Waislamu, alafu dini za kienyeji ni wachache. Sasa pamoja na uchache, kwa nini hawa ndio wengi wanapiga vita hawa wachache? Wanakataa kwa sababu hawa wachache zamani alikuwa ni mtu mmoja tu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akawa na mke wake, akamchukua Imamu Ali, akaja Abubakar, mpaka leo na hapo hapo. Sema hawa mkiwaachia hawa wanaenda wanasambaa, na Mtume akasema yasul hadha dini ila ma yatla alayhi shams, kila panapowaka jua Uislamu utafika. Wanayajua, ndio maana Uislamu unabanwa, wanaandamwa. Sasa Waislamu ni lazima wajue kama wao wanaonekana ni maadui. Kikubwa kwanza ni kushikamana, mshikamano wa ndani ambao ni almu'min akhul mu'min. Kwa ndani unajua kwa sababu ndugu yako Muislamu, Muislamu ndugu yake Muislamu. Eneo la pili, tusikosi katika maeneo yetu ya mikutano ambayo ni misikiti. Tunakutana kwa siku mara tano. Ukiwa nyumbani usisali nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hadithi ya ajabu sana. Aliwaambia, ninatamani nimwambie mtu aadhini, kisha nimwambie mtu wakim swala, kabla ya kuanza swala nipite mitaani, mtapokuta mwanaume hajahudhuria swala ya jamaa nimchomee nyumba yake. Maana Mtume alitaka watu wote waswali msikitini. Ukiswali nyumbani umekwisha igawa hii jamaa ya msikitini. Alafu unapotembea kutoka nyumbani kwenda msikitini, zile hatua zako ndio unaambiwa unaswali. Unaanza kulipa swala kwa zile hatua. Kwa unaswali dhuhuri, lakini unapata dhuhuri nyingi. Kwa ni vizuri kuongeza thawabu, tuswalieni msikitini swala zote, alafu itatufanya tunajuana, tunatambuana. Na Waislamu kilichowapa nguvu kikubwa zaidi ilikuwa ni swala za jamaa, ndio nguvu kubwa ya Uislamu na ndio siri kubwa. Na ndio maana mtu akasema asiswali swala ya jamaa tukamchomea nyumba. Nini maana yake? Ana lengo la kuwa Muislamu. Ndugu zangu, na kusema kwa kusema nafsi yangu tushikamane sana dini. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqu qa'ilin fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني ولكم بالذكر الحكيم. آمركم إياكم ما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، ونهاكم ما نهاكم الله من معصيته فلا تعصوه، وإياكم عند ما عند الله من فسلوه.
آمين. آمين. آمين.
واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إلى الله نعبد وإلى الله نستعين. صلى الله وسلم اللهم صل وسلم على أبي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عباد الله. Na kuhusia pamoja kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha Mola wenu, na hakikisheni hamfi isipokuwa mnakufa mkiwa Waislamu. Mtume akasema ittaqillah haithma kunta, mche Mola wako popote uwapo. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata utaratibu wake. Watu bisiyatan hasana tamhuha, ukijiona umefanya kosa basi fuatishia jema. Kosa katika dhambi ni toba. Dhambi baada ya kukosa linaleta dhambi. Allah, Mtume anatuambia baada ya dhambi kitu cha kheri zaidi ni kufanya toba au kufanya istighfar. Kila mmoja afanye istighfar na ajiangalie mwenyewe, ni zaidi kuliko ambavyo mtu mwingine anaweza kuangalia nafsi yako. Mtakie sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم رضي الله عن أربعة الخلق من سيدنا بكر الصديق والفاروق بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان والمدينة العلم علي بن أبي طالب وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
رضي الله عنه. رضي الله عنه. رضي الله عنه. كرم الله وجهه.
ربنا لحق اتباع
آمين.
Amin.
اللهم اهدنا بهداك وتوفقنا في رضاك وطريق عليها سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
Amin. Amin. Amin.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم الله، يعلم ما تصنعون. والحمد لله على التمام والكمال.